Kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ni mbozio wetu wa Mbeya. Nami ninasema Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, wewe ni chumvi ya Mbeya kama ilivyo Ileya. Dada yangu umekuwa chumvi, Mheshimiwa mgeni rasmi, na Mungu akubariki sana. Mambo matatu ambayo nimeyaona mimi kama mchungaji ama kama askofu kwa mtumishi wa Mungu huyu Dr. Tulia Ackson, ambayo ni ya muhimu siku ya leo kuyasema bila kuyaficha. Jambo la kwanza, anasikia wazee wakilalamika, wazee wakisema, wazee wakiongea. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amekuwa akisikia hicho ambacho wazee wamekuwa wakiongea, wazee ambacho wamekuwa wameona ni kero. Pale alipoweza kwa nguvu zake na kwa hali na mali alijitahidi kushughulikia hicho ambacho amesikia. Kama mlivyoona wazee walimuomba mwaka jana kwamba sasa mheshimiwa, tunaomba wazee tutambuliwe kama Tulia Fund Clinic, wakiwa wana maana kwamba mheshimiwa, popote utakapopita, kumbuka nyumbani Mbeya kuna wazee, na hawa wazee wana mambo mengi wanahitaji, mengine ya kiafya, wengine wanahitaji kula. Kula imekuwa ni kitendawili, namna ya kuweza kupata chakula cha kila siku kwao imekuwa ni kitendawili. Na kama alivyosema Mheshimiwa Chifu hapa kwamba kilio cha wazee ni magoti, miguu kila saa. Kwa hiyo tunao wazee wengi mheshimiwa ambao wako nyumbani, lakini ipo tatizo moja ni chakula, pia wanalia katika eneo hilo. Sasa mimi nasema unasikia, kwa sababu nimeona jinsi ukishughulikia mambo kadha wa kadha ya wazee, lakini pia ulichokifanya kingine basi kwa wazee wale ambao wanaweza kutembea. Mwaka jana nimeshuhudia mwenyewe wazee, kulikuwa na semina ya ujasiriamali imefanyika kwenye kanisa la Uhai Baptist pale Soweto. Wazee walifika, walijifunza, na tumeona leo matunda yao ya kazi ya kile walichojifunza. Kwa hiyo jambo hili linatuonyesha upendo mkubwa kwamba mzee pia unaweza kumsaidia kwa kumpa elimu ambayo akaingia kwenye matendo yake. Ingawa nimesikia wakisema kwamba uwezeshwaji wa kimtaji umekuwa ni changabaridi. Mimi sipendi kusema changamoto, tunaita changabaridi. Uwezeshaji wa kimtaji imekuwa ni changabaridi kwao, wangetamani walau waweze kuwezeshwa ili waweze kufanya moja mbili tatu. Nafikiri kwenye risala yao wamesema na unayo mezani. Lakini pia nimeona kwamba we mwenyewe sio mpaka wazee waseme walie, lakini we mwenyewe unaweza kuona jambo na ukalishughulikia. Kama hili la bima, unaona kabisa kwamba nikilishughulikia hili nitakuwa nimesaidia wazee kwa kiwango kikubwa, na Mungu akubariki sana kwa jambo hili.